Duru za kisiasa, mdahalo wa kuwahoji baadhi ya wagombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi CCM umefanyika mjini Dodoma, ukilenga kubaini dira na malengo yao iwapo watachaguliwa kuliongoza taifa la Tanzania. Mwigulu Nchemba ambaye ni mbunge wa Iramba Magharibi, Hamisi Kigwangalla mbunge wa Nzega na Januari Makamba mbunge wa Bumbuli ni miongoni mwa wagombea urais wa kwanza waliohojiwa, wakiahidi kuleta mabadiliko iwapo watachaguliwa kuongoza taifa katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Taarifa kamili na Daisy Opar.
Katika ukumbi wa Chimwaga mjini Dodoma Jumapili mchana, kumekuwa na shughuli muhimu kuwahi kufanyika katika taifa. Kwa mara ya kwanza, wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma wamepata fursa ya kuzungumza moja kwa moja na Watangazania watatu kati ya 22 walioalikwa wa Chama cha Mapinduzi. Hamisi Kigwangalla, Mwigulu Nchemba na Januari Makamba wamechuana katika kuelezea nia yao kwenye kinyang'anyiro cha urais.
Rasilimali ukihusianisha na kuondoa umaskini ni mgawanyo wa keki ya taifa inayotokana na hiyo rasilimali.
Kwamba sekta ya elimu imepanuka sana, maana ya idadi ya wanafunzi walioandikishwa hasa kwenye shule za msingi na sekondari imeongezeka kwa kasi kubwa sana. Kwa hiyo imelazimika walimu na wenyewe waongezwe kwa kasi.
Kwa sababu mshahara ni haki ya mtu aliyeajiriwa. Motisha ni vitu vingine vinavyokuja juu ya mshahara.
Pamoja na mambo mengine, maswali yamehusisha utawala bora, ufisadi, elimu, rasilimali, usalama, uchumi na afya. Mdahalo huu umeendeshwa na Maria Sarungi
Ameuliza kwamba kama tunavyojua nchi hii inaongozwa na demokrasia, lakini ni kama hakuna demokrasia nzuri na uongozi sio imara. Je, wananchi na wanafunzi wanapokosa kutatuliwa matatizo yao ya msingi kwa muda na kwa wakati na kupelekea kufanya kwa mfano maandamano ya amani na kauli inatoka kwa kama kipaumbele kwamba wapigwe tu.
na kisha kufuatiwa na maswali ya wanafunzi. Pia watazamaji wamepata fursa ya kutuma maswali yao kupitia mitandao ya kijamii ya Twitter, Facebook na Jamii Forum. Swali kuu likiwa ni kuboresha ushirikiano katika uongozi wao. Je, watatu hao watafanya nini kuimarisha undugu wa taifa iwapo watafaulu kuwa uongozini?
Umoja wa kitaifa huu tunaouona leo ulijengwa na Mwalimu Nyerere, tena kwa kutembea kwenye barabara mbovu za enzi hizo. Haukujitokeza tu, haukuzuka tu, haukudondoka tu umoja huu tunaouona. Sasa ni wakati wa kuanzia tena pale, kupata kijana mwenye nguvu, kuzunguka, kumaliza yale yanayoweza kuwagawa Watanzania.
Mambo yanayotuunganisha sisi kama Watanzania ni mengi zaidi kuliko mambo yanayotutenganisha. Na kwa maana hiyo tuna kazi rahisi sana ya kupambana na haya machache yanayojaribu kutaka kututenganisha.
Mdahalo huu umehusisha maswali kutoka kwa makundi matatu ya wanafunzi, mwendesha mdahalo na watazamaji kupitia mitandao ya kijamii. Daisy Opar, Star TV.